Yaani unamuelewa, umuelewi, unampenda, umpendi, ndio huyu huyu. Yaani hapa askofu kafa kafufuka, sio kaoza, kafa kafufuka. Niko hapa, karibu wasalimie watu wa Mungu.
Haleluya! Haleluya! Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Nasema Bwana Yesu apewe sifa. Aliyetenda mambo makubwa ndani yetu asifiwe. Aliyetupigania mpaka kufika leo asifiwe. Aliyetutetea kwa mambo makubwa asifiwe. Aliyetuvusha na mengi mpaka kufika leo asifiwe. Ninawasalimia katika jina lake Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Marafiki zetu hatuna maneno ya kusema. Tunaona tumeheshimika sana. Tunaona tumependelewa sana. Tunaona Mungu ametuhurumia sana. Hatuna maneno mengi ya kusema zaidi ya asante mbele zake. Ni mengi, hatuwezi kueleza jinsi ambavyo Mungu amekuwa mwema kwenye maisha yetu, lakini tumemwona Bwana akitushika mkono, akitutetea, akitushindia, akitupigania, akituvusha mpaka leo tunasimama kwa ujasiri, tunasema asante, shukrani, adhama zimwendee yeye, maana anastahili kuabudiwa, anastahili kupewa sifa za mioyo yetu. Kwa akili zetu tusingeweza, lakini kwa neema yake Mfalme leo tumesimama Mburahati na jengo kubwa namna hii. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ninawapenda, karibuni sana. Ambao wanajiuliza mimi ndio mama askofu, mimi ndio mama yenu. Kama unataka kuhamia hapa, mimi ndio mama yako. Ninakupenda sana. Usiwaze kuhusu chakula, kipo cha kutosha, vinywaji vipo vya kutosha, tumeandaa. I love you.
Kweli Mungu wa ajabu, huyu Mungu wa ajabu, huyu Mungu wa ajabu, Mungu wangu wa ajabu, huyu Mungu ni wa ajabu, huyu Mungu wa ajabu. Mungu amenipatia na murembo huyu, huyu Mungu ni wa ajabu. Jamani, maneno ya kusema hayatoshi. Mungu awabariki sana. Asante sana mke wangu, najua amesha kuona sasa. Fanya ushuke hapa, tuna shughuli. Wakati tuna zenu mpe jirani yako mwambie kupanga ni kuchagua. Sio kutaka iwe mzito, utachojua haitachafuka. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Now, naomba tafadhali Free Praise Team, tafadhali naomba tupande hapa juu chapu kwa haraka. Tupige tuki hapa mbele. Wakati mipango mingine inaendelea, leo tumesema hatuna mambo mengi. Leo ni kumshukuru Mungu, leo ni kumsifu Mungu, leo ni kula na kunywa. Apewe sifa Yesu zangu. Na hapa mimi dadangu wa kijijini kwetu kabisa. Kwa hiyo hao wengine wote mnaona hawa ni wajomba zangu. Na mjomba wangu Loveness akasema leo praise team atakuja kusoma, nilimwambia ni mwimbaji mzuri. Au unabadilisha maneno. Sababu si amesema atakuwa kwa hey, alisema kwamba atasoma. Kwa hiyo endelea kuandaa ile vocal. Utachukua mic alafu utakuja kati. Na wewe ni mwimbaji mzuri. Nasikia kazi za kizungu unapiga, unaona wakati tuko wapi kule Dodoma, ile night fulani uligonga ya kizungu, sasa najua mtatupiga hapa nyingi sana. Leo hatuna mambo mengi makuu, leo ni kumsifu na kumshukuru Mungu. Ametupa mjengo hapa Mburahati, na sisi tuseme nini zaidi ya hiyo. Apewe sifa Yesu. Haleluya. Tukiendelea na ratiba nyingine baadaye, lakini kwa sasa hii timu nzuri.
Alafu nyosha mkono tutamke neno kwa mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya mtumishi wako Pastor Tony. Asante kwa ajili ya huduma kubwa uliyoweka ndani yake. Asante kwa ajili ya unyenyekevu mkuu. Mungu ninayekutumikia, ninajua unayo mambo makubwa umeandaa kwa ajili ya huduma yake. Unayo mipango mikuu umeikusudia kwa ajili ya huduma yake. Ninaomba Mungu ukayatimize hayo akiwa bado ana nguvu. Mbariki yeye, bariki familia yake, bariki huduma uliyoweka ndani yake. Mungu, unao watu uliowakusudia na umewastation sehemu kwa ajili ya huduma za watumishi wako. Ninaomba wale uliowakusudia kwa ajili ya kusimama na huduma na maono uliyoweka juu yake, ukawaachilie wakutane naye kwa wakati sahihi, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba. Hebu mpigie Yesu makofi ukishangilia amen. Ambaye anawiwa kuwa sehemu ya kusapoti maono haya makubwa ya kazi ya Mungu, tutakupa nafasi ya kufanya hivyo kwa uaminifu wote. Lakini kabla tutamke neno la baraka, mtumishi wa Mungu, moja ya neema ambayo Mungu amekupa ni kuandika vitabu, na naitamani pia. So natamani leo hichi kitabu wewe ndio ukate utepe, kwa sababu ndio vitabu vya kwanza kabisa mimi kuviandika. Tafadhali Pastor Nice, naomba uje navyo hapa. Tupige makofi basi jamani, hata kama bado hamjaona. Pastor Tony aliandika vitabu vingi sana, na kwa neema ya Mungu na mimi nimeanza, ndio kwanza nimeanza. Hivi ni vitabu viwili tu. Leo tunaenda kuvizindua hapa, na natamani mtumishi wa Mungu akate utepe wa vitabu hivi, na wale ambao mmekuja mtavinunua, na hiyo pesa mtakayonunua hivi vitabu itafanya kazi ya Mungu iliyoko mahali hapa. Pigie Yesu makofi kama umebarikiwa na hilo. Kwa ajili hiyo, naomba tena nikupe microphone utamke neno alafu kate huo utepe. Naomba atakatia nini? Acha kukatia utepe tafadhali. Atafungua tu. Haleluya. Karibu sana mtumishi.
Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu ya kazi hii ambayo uliweka ndani ya moyo wa mtumishi wako na yeye ameifanya.
Yes.
Kwa sababu hiyo kitabu hiki kikawe baraka, na kila atakaye kinunua apate sehemu ya kusoma ili apate neema iliyoko ndani ya kitabu hiki kwa jina la Yesu. Amen.
Makofi mengi kwa Yesu.
Kitabu hiki kinaitwa tunafunguaje?
Anafunguaje hapo kuelekeza? Ni hako.
Mambo ya kizungu haya.
Kigoma tunapekenyua tu.
Okay. Kinaitwa Ishinde Roho ya Kuchelewesha. Kila atakayechukua kitabu hiki hatachelewa sehemu yoyote.
Amen.
Hautachelewa kufanikiwa, hautachelewa kupiga hatua.
Yes. Yes.
Na pastor, kwa kuwa mimi nimeandika vitabu 19 by the way, na naandika kitabu cha 20 mwaka huu.
No.
Amini, sio mwaka huu, mwezi huu nakitoa cha 20. Kwa hiyo vingine viko kwenye pipeline. Hii neema Mungu aliyokupa, sema hicho kingine cha tatu.
Hallelujah. Hallelujah. Kile cha tatu tayari umeshanipa. Kwa hiyo tayari vinakuwa vitatu.
Inakuwa vitatu.
Yes.
Mimi naomba hii kitabu ndio na hiki hapa, kwa sababu inasema ishinde roho ya kuchelewesha. Ndio hiki hapa. Hiki nachukua kwa milioni 1.5 na hiki milioni 1.5.
Wow. Makofi mengi kwa Yesu.
Hii kinaitwa I am free, niko huru.
Yes.
Usinunue tu kitabu, nunua alafu kasome.
Hallelujah.
Kwa hiki nachukua milioni 1.5 na hiki 1.5.
Wow. Tumpigie Yesu makofi kwa ajili hiyo.